Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, kubali kutubariki kwa neno lako katika mkutano huu wa Mothers Union Parokia St. Barnabas Soimening, ambao tumekusanyika hapa katika kanisa lako la St. John Cyprus. Baba mwema, nena pamoja nasi na ututie moyo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wamama wote wa Mothers Union na wa Women Fellowship Ministry, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie wapendwa maneno machache. Jambo la kwanza, mwanaume anapelekanga familia mbele, lakini mwanamke ndiye anahifadhi familia. Mwanaume ndiye anaanzisha familia, lakini mama ndiye anahakikisha inadumu. Ukiangalia familia mingi imeanzishwa na wanaume, kwa sababu ni ngumu na haiwezekani mama kuanzisha familia. Je, ni rahisi kwa Afrika mama kuambia mwanaume, mimi nataka kuishi na wewe sasa uwe mume wangu? Haiwezekani. Lakini mwanaume ndiye anaanzisha familia, lakini kwa neema ya Mungu mama ndiye anahifadhi familia. Mwanaume ndiye anatafuta, lakini mama akikosa kuhifadhi na kuongeza, hizo vitu zitakwisha. Kwa hivyo mama ana sehemu kubwa. Leo nataka kuongea kuhusu mwanamke ndiye uhifadhi familia. Katika kitabu cha Mithali 14 na mstari wa kwanza, na sote tunaelewa, Biblia inasema mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Jambo la kwanza, mwanamke anahifadhi familia kwa mwenendo wake, na mwanamke pia anaangamiza familia kwa mwenendo wake. Hey, we ni mama wa kuhifadhi ama ni mama wa kuangamiza familia? Jambo la kwanza, mwanamke anahifadhi familia yake kwa kuongeza dhamana. Add value. Kutokea uingie kwa hiyo boma, je, umeongeza dhamana ama umepunguza? Je, umeongeza uzito kutokea ukuje ama umepunguza? Kuna mama mmoja nilimjua, alipata mume wake na shamba eka 26. Nawaambia hadithi ya kweli. 26 acres walikuwa naye. Baada ya huyo mama kukaa kwa hiyo familia, hata huyu mzee waliuza yote, ikabakia eka 2. Baada ya mzee kwenda, akauza shamba iliyobakia hata na kaburi ya bwana yake, na mama akarudi kwa landi. Yeye chenye alifanya, alikosa kuongeza dhamana. Alikuwa mama wa maondoleo, sio maendeleo. Kwa hivyo nataka kusema wale ambao wanahifadhi kila siku unaongeza dhamana. Ongeza dhamana ni ya kwamba maisha ya wanaume kitambo ilikuwa ngumu. Walikuwa wanaoga maji baridi, yaani wanapika mboga bila hata nyanya ama kitunguu, yaani maisha ilikuwa ngumu. Lakini inatakana mama akiingia, kwa neema ya Mungu anaongeza dhamana. Kama kulikuwa kumekosekana na chochote, dhamana inaongezwa na kunakuwa na ladha. Ni wamama ndio wanaongeza dhamana. Naomba Mungu kwa neema yake akusaidie penye huko, ongeza dhamana, add value. Piga hesabu ya kuongeza, wala sio hesabu ya kuondoa. Mungu akusaidie ukiwa mama, ongeza dhamana, add value. Nataka kusema ya kwamba kuongeza dhamana inaonekana mwanaume kabla hajaoa hakukuwa na curtain. Hata mimi sikukuwa na curtain kwa nyumba. Nyumba ilikuwa wazi, unaangalia tu, unaimba mbele nina endele, yaani unaona kila kitu mpaka chini ya kitanda. Lakini mama akiolewa kwa jamii kama hiyo, kitu cha kwanza anafikiri curtain inatakikana. Lakini mwanaume hana network, ajui kama curtain, bora nyumba iko ni sawa. Na yeye anasema hupa kuche twende, hata curtain isipokuwa hakuna shida. Lakini mama akikuwa akiona hakuna curtain anaweka pressure, na mwanaume anasema hata curtain ni ya nini, lakini mwishowe ananunua, si ndio? Kwa hivyo mwanamke ni lazima aongeze dhamana. Hata vikombe kama ilikuwa ya plastic peke yake, mwanaume ajali. Si wanasema ugali bora ukuliga ikai kwa sahani, sio unakula tu na unaendelea. Lakini mama anaongeza dhamana, anasema hata tuongeze ya mabati. Na baadaye mwanaume anakubali. Na baadaye anaangalia viketi ni mbili. Mimi nilikuwa na bench. Siku moja mama mchungaji akakuja kunitembelea, nikasema na hii bench ataona huyu jamaa na mtu anatoka wapi? Sasa ikanibidi nikang'ang'ana kwenda kukopesha sofa set. Wamama wanafanya watu wanaongeza, lakini kuna wamama wengine wanafanyanga watu wabakie vile walivyo, kama kangumu ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele.
Napiga hatua.
Yaani apigi hesabu ya kuongeza. Mungu atusaidie. Hakikisha unaongeza dhamana penye huko, add value.
Dhamana.
Hata kwa watoto, hata kama nguo imetoboka, kitambo tulikuwa tunatembea na suruali haina iko na torch, mama anaongeza value, anapiga kiraka. Yaani kuongeza value, dhamana ya mtoto. Mtoto kama alikuwa na aibu, aendi kutembea na aibu. Sijasema siku hizi watu wanapiga kiraka, lakini penye huko fikiri namna ya kuongeza dhamana kwa nyumba yako, kwa watoto wako, kwa mume wako. Hata kama anang'ang'ananga na shati, unajua wanaume wanang'ang'ananga na shati ile moja anapenda. Wewe unaongeza dhamana, unaenda kutafuta kwa mtumba ingine na unatumia mbinu avae shati ingine. Saa zingine atapenda aendelee na hiyo, lakini usipoongeza dhamana, mambo inabakia vile ilivyo, na itabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele. Watu wanakaa kama kangumu. Na usipoongeza dhamana, nakwambia number 1, hakuna mtu atakuambia. Number 2, hakuna mtu atakuuliza. Lakini number 3, wewe mwenyewe utajua hakuna kitu nimeongeza. Mungu akusaidie, enda ongeza gharama. Enda ongeza kitu ambacho kinaitwa dhamana. Add value. Ukiangalia kama walikuwa wakipandanga late, add value kwa kutoa ushauri ya kwamba ni vizuri tupande mapema. Kama mlikuwa mnakulanga mahindi yote inakwisha Januari, ongeza dhamana na kuambia mzee, hii mapuoni mingi tunakula na mandazi, wacha tupunguze hata mwaka huu mahindi ifike mwezi wa pili. Na wamama wanaweza kubadilisha mambo. Jambo la pili, hawa wanaongeza dhamana kwa mwenendo wao kwa kushauri, advice. Nataka niwaambie watoto wanafuata sana mwenendo wa mama yao. Kitambo kulikuwa na mtu alikuwa akitufunza, sijui vibaya ama vizuri, hata ukitaka kuoa msichana, kwanza angalia mama yake.
Ukweli. Hata saa hii.
Hata saa hii angalia mama yake.
Kama mama yake alikuwa anaropoka sana, jua hata huyu ataropoka. Kama mama yake alikuwa na mambo ambayo si straight, hata huyu mtoto ni rahisi kufuata. Kwa hivyo wamama wanaongeza dhamana kitu, wamama wanahifadhi familia. Nimesema kitu cha kwanza kwa mwenendo wao. Jambo la kwanza, mwenendo wao ni lazima iongeze dhamana. Kitu cha pili, mfano wao uwe ni wa kusemeka. Nataka kusema ya kwamba wamama ndio wanafundisha watoto wao kuvumilia. Wamama ndio wanafundisha watoto wao kufanya kazi kwa bidii. Mimi nimekuwa padri miaka mingi, nimeona maneno. Kuko na wamama wengine wanakuanga wagonjwa ikifika mwezi wa 4, wakati wa kupalilia wanakuwa mgonjwa, na ukiuliza ni ugonjwa gani hawezi sema. Sasa aje mwili yote tu. Siku moja nilienda pastro pahali, nikapata mama amelala mgonjwa. Jioni kukakuwa na sherehe ya kukula pahali pengine. Na unajua padri ndio anafanya padri pastro, na padri pia ndio anaenda kwa sherehe ya kukula. Mimi nikaangalia nikahesabu, akakula mandazi 5 kavu. Nikasema huyu kweli alikuwa mgonjwa. Na unajua hiyo drama ukifanya watoto wako wanaona, hata watoto wako wanajua ikifika mwezi wa 4 wanaanza kuwa wagonjwa. Na chakula ikianza kuiva mwezi wa 9 wanaona. Na utarudishiwa yeye kwako. Watoto wanajua kama mama anafanya drama ama anafanya ukweli. Kwa hivyo nataka kusema utahifadhi familia yako kwa mfano wako. Na hata watoto wanatakana wafunzwe kupika na wajue. Wanasema kuko na mzee mmoja alikuwa na maid na bibi yake. Kumbe bibi hajui kupika. Maid akatoroka kabla ya wageni kuja. Kesho yake mzee akalete wageni. Huyu akasema mimi sijui kuchinja kuku. Mzee akachinja kuku na mama akaenda akachukua mafuta na Royco na hajakatakata kuku na kutoa manyoa na akaweka na manyoa yote. Yaani huyu msichana amelelewa soft life. Na mama ndio alimfundisha soft. Anasema mtoto wangu ashiki chochote, maid afanye hii kazi yote. Wacha mzee amekaa na wageni hapo kwa sitting room anangojea chakula, 1 hour haikuji. Akaenda kuona jikoni, akaona manyoa
Sufuri supu
ndio inaelea kwa sufuria. Mzee akakuwa na hekima akasema, kuko na mambo ingine ambaye nataka twende tuangalie upande hii. Kumbe wakatembea, akasema twende hapa, twende hapa mpaka kwa hoteli. Akasema hata tumechoka, wacha tukule kwa hoteli. Baada ya kumaliza wageni wakaenda, akachukua sufuria na kuku akaweka kwa gari yake na akarudisha yeye kwa mama yake. Mama anahifadhi familia kwa mfano wake. Kama ni mtu wa kusema uongo, mtoto wako atafuata. Kama ni mtu mvivu, mfano wako ni mtoto atafuata. Na wewe ukimwelekeza vizuri, atahifadhi familia, hata jina itajulikana. Mungu atusaidie. Hali ambapo tunalea watoto, mtu mwenye anahifadhi watoto kwa mwenendo ni mama, ndio anakaa na watoto siku nyingi, na hata mfano wake wanamjua, wanajua leo amechemuka, leo hajachemuka. Mama ndio kila kitu, na hata wakati mwingine mama anahifadhi watoto kwa mwenendo wa kupikia watoto. Nilikuwa na mshiriki wangu ikifika saa 7, nilikuwa pastor, ikanipata huko saa 7. Yaani watoto walikuja wakapatiwa shilingi 5 5 waende wakule mapera.
Na mimi kama padre nikakaa tu nione hii maneno inaendeleaje. Nikakaa mpaka saa 8, nikaambia mama, Bwana akae nawe. Anasema padri akae na roho yako. Na nikaomba nikaenda. Ninakuambia nimeioni yote. Lakini huyu mama haoni, na nikaangalia kama haoni kwa padri, hata huyu bwana yake pia haoni chochote. Na nataka kusema the way into a man's heart is through the stomach. Kama tumbo haifanyi kazi, mambo yote haiendelei kwa hiyo familia. Na watoto wengi wanaingianga pombe na ulevi na hata kukosa kukaa familia kwa sababu mama hajahifadhi familia kwa mwenendo. Iko vitu ambavyo hakuna mtu atakusaidia ukiwa mama, kupika, kuosha manguo, hata maid akikuja wewe ndio unamuelekeza, lakini tunakosa kuwahifadhi kwa mwenendo wetu. Ni vizuri uangalie na kuchunguza mwenendo wetu pia kwa uaminifu wetu. Familia inahifadhika. Nimesoma leo kwa Facebook nikikuja ya kwamba mtu aliambia mzee maneno ya mke wako sio sawa. Huyu akaamua kufanya DNA na alikuwa na watoto wanne, watatu wakapatikana ni wa mzee, mmoja sio. Na yeye hata mwishowe alitaka kujinyonga kwa sababu mama hakumuhifadhi kwa kuwa mwaminifu. Mungu atusaidie. Mwanamke ambaye anahifadhi familia, kwanza anahifadhi familia kwa mwenendo wake. Pili, anahifadhi mwenendo si kwa mfano peke yake, pia kwa kutia watoto moyo. Nataka kusema watoto wengi wamepotea kwa sababu wamama hawakuwatia moyo. Mara ya mwisho ulitia moyo watoto na head boy, head boy ni mzee. Wakati mgani ulitia yeye moyo mara ya mwisho? Wakati mwingi ni rahisi kulalamika. Mzee mmoja alienda kufanya kibarua akaleta 50 bob. Alipofika nyumbani alipatia mke wake akifikiri atafurahi, akamwambia ni hii tu. Yaani nakwambia siku ya kesho alipopata 50 bob alienda kwa mama Pima ambaye anasema afadhali umeleta leo, si ya deni. Lakini nyumbani aliambiwa ya kwamba ni hii tu, na ni mama wa Mothers Union. Mothers Union ni nini? Ni chama cha kina mama walio
Kujitoa kwa moyo mmoja kuilinda ndoa iwe takatifu.
Yaani kulinda ndoa ni kutia watu moyo. Na hata uongeleshe vizuri. Ndio saa zingine unaweza ongea kwa sauti nyingine, lakini saa zingine pia ni vizuri kutia moyo. Sio mzee peke yake, hata watoto wetu. Kuna watoto wengine wamevunjika moyo kwa sababu ya mdomo ya mama yao. Hadi hata wewe utakuwa nini? Mtoto amekuletea report leo amekuwa namba 10, kila siku amekuwa namba 30. Unamwambia namba 10 tu peke yake. Sio kwa kama watoto fulani wanakuanga namba 1. Mungu amebariki watu tofauti. Na hata kama iko kitu kimoja tu kizuri peke yake kwa mtoto wako, mbona usimwambie hiyo? Kila siku ni kelele. Mungu atusaidie tutie moyo watoto wetu. Nataka kusema ukiwa na stress usimalizie watoto. Mzee anamalizia stress mama. Mama anamalizia stress watoto. Watoto wanamalizia stress kwa umbwa. Umbwa inakimbiza paka. Paka inakimbiza panya. Na stress inakuwa mara mbili kwa hiyo familia. Ninaomba Mungu atusaidie tukuwe watu wa kutia moyo. Jambo la nne, mama anahifadhi familia kwa maombi. Mara ya mwisho uliombea familia yako ni nini? Kabla hujaongea, kabla ulome, kabla hujasema ngotitomo ingalali, je, umeomba? Unajua wakati mwingi wa mama ni rahisi kusema. Wanasema wamama wanaongea maneno 32,000 kwa siku. Wanaume hao ni 8,000.
Na ikifika jioni maneno imeisha, lakini bado wamama wanataka maneno. Hey, ilikuwaje? Hadi siku hizi wamenionyesha madharau hawasemi, na sisi maneno imeisha, imekauka, hakuna cha kusema. Mungu atusaidie, Mungu atuelekeze kama wamama, tuhifadhi familia yetu number one kwa maombi, tuhifadhi familia yetu kwa mwenendo wetu. Pili, tuhifadhi familia yetu kwa mwelekezo yetu, vile tunavyoelekeza watu. Mwanamke ingawa sio kichwa, lakini vile anaelekeza familia, anaweza kuelekeza kwenda mbali ama kuelekeza kwenda karibu ama nyuma. Nataka kusema ya kwamba mama anaweza elekeza familia kwa kutumia kifua na maneno ama kwa moyo. Sijui gani ndio ina work muda mrefu. Ukitumia kifua inaweza work leo, ukitumia maneno inaweza fanya hivyo mpaka mzee aende anunue pamba aweke kwa masikio, yaani ame switch off. Hata upige kelele anasema wewe piga tu, yeye anakula kusuma yake na anaenda kulala. Yaani ame switch off, ame disengage. Na leo niwaambie kuna wamama kwa Biblia walielekeza familia yao vibaya. Wa kwanza anaitwa Jezebel. Jezebel alielekeza mume wake kuacha Mungu na kufuata miungu. Je, unajua kuna wamama wameelekeza bwana zao kutoka kwa imani kwenda kwa nguli wako. Wengine wameelekeza kutoka kulima kwenda kwa kukodesha shamba, na baadaye wana graduate wanakula hiyo shamba, na baadaye wana graduate wanapoteza hiyo familia. Ninaomba Mungu atusaidie tuelekeze familia yetu vizuri. Najua kuko na pahali ambapo unajaribu unashindwa. Ukishindwa waachia Mungu, omba. Lakini kama bado una uwezo wa kuelekeza, sio kwa kifua, hauna hiyo kifua ya kuelekeza, lakini kwa moyo na kwa upendo na kwa upole. Heri niwaambie, unaweza kuelekeza familia and it is never late. Mama akiamua naombe Mungu na ana njia njema na ana nia njema, itafanyika katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Wanasema kulikuwa na mzee alikuwa msumbufu sana, na yeye hata akakuwa na nia mbaya, lakini mama akiwa na nia njema, Mungu anawatangulia. Siku moja akampatia 10,000, akamwambia mama, shika, weka hii pesa. Na huyo mzee akaenda polepole, akaenda akaona penye mama anaweka. Mama wa kanisa hajui kuficha pesa, akaweka tu hapo. Mzee akarudi akachukua hiyo pesa na akaweka kwa mfuko. Jioni akitaka kumuuliza, yeye ni mwizi. Lakini mama mwenye anahifadhi familia kwa maombi na pia kwa kumwelekeza kwa ushauri mzuri. Hata alikuwa anamwambia mzee, wacha pombe. Na huyu mzee alikuwa mama amemsinya, akataka aibe hii pesa ndio aoneshe mama ya kwamba hata yeye ni mwizi na anaenda kanisa. Alipokuwa akiruka kidimbwi cha maji, pesa ikaanguka kutoka kwa mfuko, ilikuwa imetoboka, samaki ikameza. Kulikuwa na vijana walikuwa wanaokota samaki, hata hiyo ikashikwa. Wakapitishia huyo mama kwa hiyo boma, akamwambia mama, unauza samaki. Mama akasema, ingawa huyu mzee wangu ananisumbua, lakini wacha leo nimuoneshe upendo, nipike samaki. Wanasema watu wakinunua nyama kwa boma, maneno imechemuka. Sasa akasema wacha ninunue samaki. Alipokuwa anatengeneza hiyo samaki, akashangaa 10,000 iko ndani. Akachukua na kurudisha penye aliweka.
Mzee akakuja. Unajua ulevi saa zingine ni defense mechanism. Wazee wanalewanga saa zingine, yani kutaka kujizuia, na anaanza kupiga kelele pale, ndio mwingine asipige kelele mbele yake. Sasa yeye anatangulia hapo, ndio asikutane na kelele ingine hapa. Akasema watu wanasemanga kwa kanisa wameokoka, lakini ni bure. Hii watu wa kanisa ni bure, wanaibanga pesa. Leo mi nataka pesa yangu 10,000 nilipeana, na sitaki mtu anidanganye, mi nitaua mtu leo. Huyo mzee anajua hakuna hiyo pesa. Alipofika akashangaa, mama hapo mpole, hata hakujibu chochote. Akamwambia mzee, kaa ukule, na leo nimepika samaki ambayo unapenda. Mzee akasema masamaki yako staki, hata naweza tupa yote nje, pesa yangu kwanza. Akamwambia mzee, tulia, pesa yako iko. Akamwambia hapana, mimi sikuamini, watu wa kanisa ni waongo. Money first. Mama akaenda kwa bedroom na akatoa hiyo 10,000, ingawa iko na maji, lakini ndio hiyo. Akamwambia mzee, ndio hii pesa yako. Mzee akashtuka, akaanguka kutoka kwa kiti, akasema mama, hii pesa ulipata wapi? Niambie. Na ni kweli Mungu wako ni wa kweli. Ndio mzee akamwambia, nilikuwa na nia mbaya, lakini Mungu amebadilisha. Nataka kusema kama una nia mbaya, na uelekeze familia yako vizuri, sio kwa kifua wala kwa kichwa wala kwa maneno, lakini kwa moyo, Mungu ataweza kubadilisha mambo. Kumbuka mwanamke Abigaili, yeye alihifadhi familia yake haikusambaratika kwa sababu alifanya maneno kwa upole. Lakini nataka niwaambie ya kwamba ukikosa nia njema, ukiwa na kichwa na ukitumia kifua, wakati mwingi inaweza faulu kwa muda, lakini utaachwa hapo peke yako na utashangaa nini ndio ilinifanya. Ni kwa sababu haukuelekeza kupitia kwa neno la Mungu. Nataka kuomba ya kwamba rudi nyumbani, jiangalie na ujichunguze, ongeza dhamana penye uko, na baada ya kuongeza dhamana, elekeza watu. Jezebel alijua mume wake ana stress, anataka shamba na amekataa kufanya maovu. Hiyo shamba aliipenda na akataka kuchukua na nguvu, lakini alijua Mungu amruhusu. Huyu mama akasaidia bwana yake, akamwelekeza, akasema huyu asikusumbue, wewe tulia, wacha mimi nikusaidie. Akaandika mabarua, akasema uongo, akasema Nadab, no, akasema huyo jamaa Naboth, akasema Naboth amekufuru Mungu na amekufuru mfalme, na akapiga yeye mawe, na akaambia mume wake, sasa amuka, chukua. Wakati mwingi mkiona mume yako na majaribu, saa zingine amekosewa na ndugu yake, wewe unasema hata huyo ndugu yako hata akikuja hapa nitamwagia maji, badala ya kumuelekeza kwa msamaha, badala ya kumuelekeza kwa unyenyekevu. Sema hata mtu akikutukana, hata wewe tukana huyo baba yako na hata huyo mama yako, iko nini? Na unajua chenye ilifanyika, huyo mama hakuhifadhi familia yake, aliharibu. Mtumishi wa Mungu Elijah akakuja na akamwambia, pahali ambapo umbwa imelamba damu ya Naboth ndio watoto wako na mme wako, damu yake, damu yao italambwa pale. Nani ndio aliangamiza hiyo familia? Ni mama alielekeza vibaya. Yaani hata ukiona mtoto wako na kitu mbaya, we mama usikuwa kupaka mafuta, mwelezee ukweli kwa upendo na itarekebishwa. Hata mme wako kama ameanza, mwelezee kwa upole. Hata Abigaili aliongojea mpaka pombe ikaisha, Ndio akamwambia mume wake Nabothi, akamwambia wewe haukufanya vizuri, tungeangamizwa. Na akakauka roho, na mwishowe hata hakumpiga kwa sababu alimwambia ukweli kwa upendo. Kuna mama mmoja mzee wake alijua yeye shida yake ni nyama. Unajua nyama na mandazi ni majaribu kubwa sana. Semanga mboka, nyama. Yeye alijua tu bora auze shamba na anunue nyama kilo 2 na unga ngano, maneno kwisha. Mwisho aliuza mpaka mamiti za nyumba. Wewe ndio unaweza saidia mume wako, na hakuna mtu mwingine atakusaidia. Ni wewe ndio unatakana kuomba Mungu akupe hekima, Mungu akupe maarifa, akupe nia njema, na wewe ndio unaweza kumsaidia. Na Mungu alikupa neema. Kama ulikubali kwenda hapo, iko namna ambayo mke akiongelesha mume wake anasikia. Na hiyo neema Mungu alimpatia. Saa zingine tunakosa kujua ya kwamba Mungu ametupa nguvu, nguvu ya kunyenyekea, sio nguvu ya kiburi. Mungu atusaidie. Jezebel aliangamiza familia, hakuhifadhi. Jambo la tatu, mwanamke atahifadhi familia kwa kulinda moyo wake. Majaribu ya wamama ni mengi, mavazi, majaribu ya marafiki, majaribu ya kutaka kuenda Kamkuyu kutafuta waganga na kutaka kucontrol maneno. Majaribu yako mengi, lakini Mungu ndiye anatuhifadhi. Biblia inasema linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo wako, isipende mtoto mmoja kushinda mwingine. Mimi nauliza nyinyi wa mama, nikauliza ukweli. Je, unapenda watoto wote sawa? Waje tuulizane, wewe fikiri tu. Na weka picha. Weka picha ya nyumbani. Je, unapenda watoto wote sawa 100 kwa 100? Ah, ni huyo. Ah, anasema si huyo, si huyo. Ah, ni yeye. Mpaka kunakuwa na debate. Huyu jamaa amechoka, mama ameng'ara. Ukiangalia huyu mzee vile ameng'ang'ana kwa sababu yako, hata stress, ulcers na magonjwa yote amemjia, na wewe uko tu sawa. Nataka kusema si ati usijipende, lakini Biblia inasema jipende jirani yako kama vile unavyo
jipenda.
Yaani kama vile unajitakia mazuri, hata wewe takia mume wako, takia na watoto mazuri. Mimi nilikuwa na chair lady wa parokia moja, nilifanya chair lady wa Mothers Union, siwezi kumsahau. Yaani asubuhi watoto walikuwa wanatoka kwenda shule tumbo kavu, hakuna chai. Akibakia na bwana yake, wanaenda kwa hoteli, wanaitisha chai birika moja na mandazi sita sita. Watoto wameenda tumbo kavu. Hao watoto wanafikiri walimaliza standard 8 na wengi walikuwa wasichana. Watoto walipotea na kuolewa. Ni kwa sababu huyu mama hakuhifadhi familia, kwa sababu alijihifadhi roho yake na tumbo yake na mavazi yake, akaacha watoto. Nataka kusema ukiwa mama utahifadhi familia kupitia kwa moyo wako. Kutokea leo hata kumbukako. Wakati mwingi unaweza itisha mpaka huyu anakosa. Juzi, wacha niwapatie mfano. Niliomba, nilikuwa sina chochote. Nikaomba yule ambaye tuko karibu naye, mchungaji wenu. Nikaomba yeye pesa kidogo. Nilishangaa kwa mara ya kwanza akanitumia mingi sana. Nikashangaa. Imeendaje leo?
Hata mimi nikasikia mzuri, nikaenda. Saa zingine nilikuwa nimekunjana, nataka kukula katakata kwa hoteli. Unajua katakata? Katakata ni mandazi ambayo inakatwa na supu ni ya free. Yaani inaitwa katakata. Hata mimi nikaitisha kitu afadhali, kwa sababu nikaona kumbe hata mimi nakumbuka. Ni vizuri, kila mtu anahisi vizuri akikumbuka. Isikuwa tu dunia inaishia wewe mwenyewe. Saa zingine mama ambaye anajitolea, dunia inaishia pia na mume na watoto. Mungu atusaidie, linda moyo wako. Majaribu ni mengi, na hata marafiki ni wengi, na mawaidha ni wengi. Wengine wanamwambia ni maziwa mala, hadi unafanya kibarua alafu unanunulia mzee longi. Wewe ndio mjinga kabisa. Wanasema yeye ndiye anatakana kulete ama mimi. Nataka kusema wewe ni mama wa Mothers Union. Pia ni mama ambaye umejitolea. Kuna wamama wengi wameficha uchi ya familia yao kwa sababu walilinda moyo wao. Na Biblia inasema linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ni roho, ni moyo hii ndio inafanya watu wanakosa kuwa waaminifu. Ni moyo hii ndio inafanya watu wanapenda vitu zaidi ya jamii. Penda pesa ni dhambi. Penda jamii, tumia pesa, lakini usitumie jamii na upende pesa. Yaani kila kitu ni kuhongana siku hizi. Maji ndio iende kwa bafu, mzee anaangalia nani ataenda bafu? Mama fulani, niko hapa na mia, maji inakimbia haraka. Kila kitu imekuwa. Biblia inasema linda linda moyo wako. Unajua kuna watu wengine baada ya kwenda retire maisha imekuwa ngumu, kwa sababu hakuna pesa ya kuhonga tena. Sasa maneno haiendi haraka kila pahali, maneno inakuwa ngumu mpaka unapata mzee stress, stroke na kila kitu inatokea. Ninaomba Mungu atusaidie tulinde moyo wetu. Herodias yeye aliolewa na Herode, msichana yake ndiye alikuwa akiitwa Herodias. Huyu mke wa Herode yeye aliangalia. Unajua saa zingine sisi tunaweka mambo yetu ni mbele. Msichana yake alipocheza vizuri mbele ya mfalme Herode, akamwambia nitakupa nini? Ukitaka hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Akasema hapana, mimi nataka tu kichwa ya mtumishi wa Mungu anaitwa nani?
Yohana. Yohana.
Yohana Mbatizaji. Saa zingine wamama wengi wanaongozwa. Wanaume, shida ya wanaume nikiwa kwa kama sisi wanaume tunasumbuliwa na tamaa, lakini wamama wanasumbuliwanga na wivu. Na wivu inafanyanga hao mambo mingi sana. Hata hutaki mwingine aonekane wivu. Hata akiimba kwa kwaya anasema huyu anaimbaje? Wivu. Wivu inasumbuanga wamama. Na nakwambia wivu ni kitu hatari. Inafanyanga wamama hata wanasafiri mpaka Uganda kutafuta miti shamba. Wivu. Yeye anatembea bila mguu, amekanyaga chini. Lakini 10,000 anapatia mganga kabwela ambaye hata msaidia. Wivu. Huyu kwa sababu ya wivu. Unajua chenye Yohana Mbatizaji alimwambia? Aliambia Herode, mwanamke mwenye unaishi naye ni bibi ya ndugu yako, hautakani kukaa naye. Huyu mama kwa sababu ya wivu akasema akatwe kichwa. We wivu imewahi kukupeleka wapi? Hebu tukitoa ushuhuda wa mama leo, tungekuwa tukitoa ushuhuda wivu imewahi kukupeleka mpaka wapi? Ungesema nini? Mimi nasema kama wewe mwenyewe ungesema wivu yako ilikusukuma mpaka wapi? Kuna mama mshiriki wangu, pole sana, yaani ilimsukuma mpaka akang'oa meko. Nasikia kwa Wabukusu kung'oa meko ni mbaya sana, na baadaye akaenda choo hapo, lakini alirudi kupika hapo. Wivu inaweza kukupeleka mbali, lakini haikusaidii. Mungu atusaidie. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mithali 4:23 inaongea kuhusu kulinda moyo wako. Huyu Herod alimaliza vibaya. Hata huyu msichana wake Alimaliza vibaya. Mungu atusaidie tulinde moyo wako. Jambo la mwisho, mama atahifadhi familia yake kwa mipango za siku za usoni, na mama ataangamiza familia yake kwa kukosa mipango. Wanasema ukitaka kufanikiwa kwa mwaka 2, panda mahindi. Zaidi ya miaka 10 wanasema panda miti.
Miti.
Kwa mama wanastahili kuwa na mpango, ingawa mipango tunafanya tukishirikiana na wazee. Mama wengi wanakosa mipango na mashauri, na hakuna chochote unaongeza kwa meza ya mashauri. Mungu atusaidie. Soma, angalia hii simu, jifunze maneno mazuri. Hii simu iko na maneno mazuri na iko na maneno mabaya. Kama wewe ni mkulima, unaweza kufanya ukulima kupitia kwa simu. Kama wewe ni mhubiri, unaweza hubiri kupitia kwa simu. Hata maovu mengine yote inapatikana hapa. Kwa nini usijifunze chenye Mungu amekupa? Hakuna mtu anakosa kipawa. Kila mama ana kipawa. Wengine ni kipawa ya biashara, wengine ni kipawa ya ukulima, wengine ni kipawa cha kusaidia wengine kazi. Kila mtu ako na kipawa ambayo inaweza kumletea mapato. Mungu akusaidie uwe na mipango za siku za usoni kwa kipawa. Nikimalizia, nataka kusema wamama ambao wanafaulu ni wale ambao wana kitu ambacho kinaweza kuwapatia fedha kila siku kupitia kwa mipango yao. Kama amepanda mboga, anaweza uza kila siku apate fedha. Pia wengine wakifanikiwa zaidi, unaweza kuwa na mapato ambayo inakusaidia kupata fedha kwa mwezi. Fedha kwa mwezi, saa zingine ana supply mboga ama mayai kwa duka, na mwisho wa wiki analipwa. Hata maziwa. Na ukifanikiwa sana kwa mipango, una kitu ambacho inakupatia pesa kwa mwezi. Na zingine alijenga rentals, hata kama ni ya matope, inamsaidia, inaleta 2,000 kwa mwezi. Na baadaye ana kitu ambacho kinamsaidia kupata fedha kwa mwaka. Na hii fedha anapata haimpi kiburi, na apati kando ya mume wake, mume wake anajua, na inalete baraka. Mungu wa amani awabariki wa mama. Sijui kama utakuwa mama wa kuhifadhi familia ama wa kuharibu familia. Wito ni wako, lakini kwa sababu ni wamama wa Mothers Union, ninajua kwa neema ya Mungu mtahifadhi familia. Kitu cha kwanza, kwa mwenendo wenu. Kitu cha pili, kwa maelekezo yenu. Kitu cha tatu, kwa kulinda moyo wenu. Na kitu cha nne, kwa mipango za siku za usoni. Ukitoka hapa, enda waza, ni nini nitafanya ili familia yangu ipate mapato kila siku, kila wiki, kila mwezi na kila mwaka, na amani itapatikana kwa familia. Wakati mwingi, an idle woman is a dangerous woman. Mama mwenye hafanyi chochote ni mzigo. Kama hakuna kitu unafanya, wewe uko na changamoto zaidi. Tafuta. Na nasema hakuna mtu anakosa kipawa, kila mtu ako na kipawa. Ukiwa unatembea na kutafuta maneno, wewe ni hatari kwa jamii. Mungu wa amani awabariki. Na asanteni sana kwa kusikiliza neno la Mungu. Saa zingine kuna jambo Mungu amekuongelesha unataka kuanza kuhifadhi. Kuna pahali saa zingine tulikuwa tumebomoa, Mungu anataka uhifadhi. Ukirudi leo, onesha mabadiliko, sio kwa maneno, kwa matendo. Hata usiseme chenye umefunzwa, onesha kwa matendo mpaka watu washuhudie. Na nini muliambiwa? Utasema ni Mungu ndiye amenena pamoja nasi. Kama unahitaji niombe pamoja nawe. Unajua tunaweza amua, tunaweza kata shauri, lakini bila Mungu kukusaidia hautafika popote. Kama unahitaji niombe pamoja nawe, simama pahali ambapo uko kwa imani.
Na nitaomba pamoja nao na Mungu atatenda jambo. Mungu akitenda jambo atatusaidia na kutuongoza. Na tuombe. Baba mwema, watumishi wako wamesimama wakiomba uwasaidie waweze kuhifadhi familia zao, waume na hata pia watoto wao, wawahifadhi kwa mwenendo wao. Pia Baba Mwenyezi, wahifadhi kupitia kwa mwelekeo wao. Pia Baba Mwenyezi, wahifadhi kupitia kwa kulinda mioyo yao na katika kuwa na mipango za siku za usoni wakishirikiana na jamii. Baba mwema, nena pamoja na wao, uwaguze, waelekeze na uongoze kwa kila jambo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu wa amani awabariki. Asante Chair Lady, pia na mchungaji na wote walionialika. Mungu awabariki, na injili ni lazima Mbarikiwe sana.
iendelee. Haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo. Kuna koli iliingia na nikakata.
Sawa.